Ndio.
Vazi jeupe kiroho linamaanisha heshima.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Vazi jeupe lina maana kubwa sana katika maisha yetu.
Yes. Ndio.
Utaona wachawi wanatumia sanda nyeusi. Kwa nini wachawi wakitaka kumzika mtu wanatumia sanda nyeusi? Kwamba maisha ya mtu huyo yanakuwa ni giza.
Ndio.
Nikitamka giza, nadhani mnaelewa ninachokizungumza.
Yes.
Kwa sababu giza, ukiwa gizani huwezi ukafanya chochote kikaonekana.
Ndio. Amen.
Watu wengi maisha yao yamewekwa kwenye giza.
Ndio. Yes.
Vazi jeupe linamaanisha nuru.
Amen.
Wewe andika, vazi jeupe linamaanisha nuru.
Ndio.
Vazi jeupe kiroho, vazi jeupe linamaanisha ushindi.
Yes.
Watu wengi maisha yao yamevishwa giza.
Ndio.
Watu wengi maisha yao yamevalishwa
Yes.
sanda nyeusi.
Ndio.
Lakini Mungu ameziumba mbingu na nchi kwa kweli yeye ni Baba, tena ni mwenye uweza, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa.
Amen. Yes.
Mkutano mkubwa wa watu, mkutano mkubwa wa ufalme wa Mungu, mkutano mkubwa wa wana wa Mungu, mavazi meupe.
Ndio. Amen. Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sisi ni mabibi harusi na wamevikwa mavazi meupe.
Amina. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Nitasoma kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 21. Lakini nitawaambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli. Lakini nitawaambia yaliyoandikwa katika maandiko ya kweli. Wala hapana aliyenisaidia juu ya hao, ila huyo Mikaeli mkuu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Gabrieli anamwambia Danieli kwamba hakuna aliyenisaidia ila Mikaeli huyo mkuu wenu.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma kitabu cha Danieli sura ya 12 nitaanzia mstari wa kwanza. Wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wako. Narudia kusoma.
Yes.
Wakati huo Mikaeli atasimama jemadari mkuu. Utaona Mikaeli ni jemadari mkuu. Lengo la Mikaeli kuja duniani kuwasaidia wanadamu. Utaona kwenye kipindi Musa alipoondoka duniani, mwili wake shetani aliutaka kuchukua. Lakini ukisoma hiyo Yuda 1 mstari wa 9, Biblia inasema lakini Mikaeli malaika mkuu alipojiana na Ibilisi kwa habari ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumlaumu, bali alisema Bwana na akukemee. Kwa hiyo utaona vazi jeupe linamaanisha ukombozi wa mwili wako, ukombozi wa maisha yako, ukombozi wa watu wako.
Amen. Amen. Amen.
Vazi jeupe.
Ndio.
Wakati huo Mikaeli atasimama. Ni wakati upi? Lazima uende na kipindi, lazima uende na majira, lazima uende na wakati. Mikaeli unahitaji asimame wapi siku ya leo? Kwa sababu wakati unakubalika mbele za Bwana ni leo, wakati unakubalika mbele za Bwana ni sasa, na Mungu ni Mungu wa kisasi.
Amen. Ndio.
Asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu kulipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa. Hadi wakati huo watu wako wataokolewa.
Ndio. Amen.
Hii ni siku ya ukombozi.
Amina.
Watu wako lazima waokolewe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wewe Wewe na watu wa nyumbani mwako.
Ndio. Yes.
Watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Amen.
Kitabu kipi sasa? Lazima utambue kuna kitabu. Haleluya.
Amen.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Yaani kuna wakati wengine wanafufuliwa, hiyo ni ishara ya kufufuliwa, ni ishara ya ushindi.
Amen. Amen.
Yaani wakati wengine wanapata heshima ya milele, wengine wanapata aibu na kudharauliwa milele.
Amen.
Hii siku leo tunahitaji upate heshima kwenye maisha yako.
Amina.
Dunia nzima itambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Haijalishi ulipita kwenye magumu.
Yes.
Kuna wakati watu hawakuweza kumtambua Yusufu kwa nini alikuwa ni mfungwa, lakini baada ya kutoka kwenye ufungwa akawa waziri mkuu, watu walimtambua.
Amen.
Kwa sasa wewe ulikuwa unaishi kwenye tabu, unaishi kwenye aibu, unaishi kwenye mateso, lakini Mungu aliye siku leo kwa vazi jeupe akakukomboe, akakuokoe, akakusaidie kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Kama unanielewa, piga makofi kwa nguvu.
Amen.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Mstari wa 3. Na hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza. Mungu akakupa kung'aa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mungu akang'arisha maisha yako kwa jina la Yesu, kama jinsi vazi lako lilivyo.
Amen.
Mungu akakutendea sana alivyotii, kama jinsi vazi lako lilivyo.
Amen. Amen.
Mungu akakupa haja moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maisha yako yakang'ae, maisha yako yakang'ae, nyota yako ikang'ae kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haijalishi wachawi walikuvisha vazi jeusi, nasema siku leo hilo vazi nalichoma na moto na kuvisha vazi jeupe kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu ni Mungu mwenye wivu, majira yake ni ya milele, kwa maana ameishi milele iliyopita na milele ijayo anaendelea kuishi.
Ndio. Yes.
Hakuna aweza kusimama mbele za Mungu wa Eliya, hakuna aweza kushindana naye, kwa kuwa vita ni vya Bwana.
Ndio. Amen. Ndio.
Anayekugusa anagusa macho lake, na macho ya Bwana ni kama miali ya moto.
Amen.
Mungu akasimama upande wako, malaika mkuu Mikaeli akasimama upande wako, akakusaidia wewe na watu wako, akakutetea na kukushindia kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Amina.
Siku ya leo ikawa siku ya kipekee kwenye maisha yako. Hii siku ya leo ikawa siku ya tofauti kwenye maisha yako.
Amen.
Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikia duniani kote ulipo, Mungu Eliya akakufikie, akakusaidie, akakuinue, akakutegemeze kwa mkono wenye nguvu, kwa mkono wa hodari, akakufikishe unapostahili kuwepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hao walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga. Mwangaza wa anga tunajua ni jua. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 2, lakini kwenu ninyi mliolicha jina langu, jua lenye kuponya litawazukia, nanyi mtatoka nje na kurukaruka na kuchezacheza kama ndama mazizini. Mungu akakupe afya wewe ambaye ni mgonjwa, Mungu akakupe uzima wewe ambaye hujiwezi.
Amen. Amen.
Hii siku ya leo Mungu akakupe kurukaruka, kuchezacheza na kufurahi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Kitabu cha Ufunuo sura ya 7. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 na kuendelea. Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi Na mbele za mwanakondoo, wamevikwa mavazi meupe. Hii ni ishara kwamba Mungu asante kwa kutupa neema ya kurithi uzima wa milele. Asante kwa kutupa neema ya kusimama mbele zako, maana si kwa akili zetu wala si kwa nguvu zetu, bali ni kwa rehema zako, bali ni kwa huruma zako.
Amen.
Ni Mungu tu ametufikisha kwenye mji wake mtakatifu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Yesu Kristo akusaidie.
Amina.
Yesu Kristo akukomboe.
Amen.
Yesu Kristo akusaidie.
Amen.
Yesu Kristo akuinue.
Amina.
Yesu kikawa kitofauti kwako kwa jina la Yesu. Mungu wa neema akakusaidie.
Amina.
Wema wa Mungu akakutunze.
Amen. Amina.
Mkutano mkubwa umesimama mbele za Bwana, wamevikwa mavazi meupe. Haleluya! Ishara ya vazi jeupe lina maana kiroho, vazi la thamani, vazi la thamani, vazi la thamani, vazi jeupe, vazi jeupe, vazi jeupe, vazi jeupe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya vazi jeupe, kokote lilipo vazi jeupe, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umejiungamanisha na vazi jeupe, wewe ambaye umejiungamanisha na madhabahu ya utakaso, pokea kung'aa kwa jina la Yesu.
Chase. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Chase. Ndio.
Ulimwenguni kote ulipo, duniani kote uliko, pokea kung'aa kwa jina la Yesu. Kwamba unajua ama hujui, maana umevaa vazi jeupe, kokote ulipo kwa jina la Yesu, pokea neema ya kufufuliwa, pokea neema ya kukombolewa, pokea neema ya kurudishwa, pokea neema ya kuokoka, pokea neema, pokea neema kwa jina la Yesu Kristo, neema kwa watu wako, neema kwa watoto wako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza.
Napokea kwa jina la Yesu. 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 Napokea. Napokea kwa jina la Yesu.
Wakalia kwa sauti kuu wakasema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti chake cha enzi na Mwanakondoo. Na malaika wote waliokuwa wakisimama mbele na malaika wote waliokuwa wote za kile kiti cha enzi na hao wazee 24 na wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele za kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakasema, amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Wewe ambao umevaa vazi jeupe lazima ujue wewe ni nani na umetoka wapi.
Amen. Ndio.
Watu hao wametoka kutakaswa, watu hao wametoka kwenye madhabahu ya utakaso.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Nikamwambia, Bwana wewe. Akaniambia, hao ndio waliotoka katika ziki ile iliyo kuu. Kumbe vazi jeupe linakupa nguvu ya kutoka kwenye ziki. Hii siku ya leo Mungu akakutoa kwenye ziki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Eliya akakutoa kwenye ziki kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe ambaye unaishi kwenye ziki, wewe ambaye unakaa kwenye ziki, Mungu Eliya akakutoa kwenye ziki kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu Eliya akakutoa kwenye ziki kwa jina la Yesu.
Amina.
Toka kwenye ziki ya ukoo wako, toka kwenye ziki ya familia yako, toka kwenye ziki ya biashara yako, toka kwenye ziki ya afya yako, toka kwenye ziki ya ndoa yako kwa jina la Yesu.
Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu. Natoka kwa jina la Yesu.
Oh, haleluya. Kuna watu kuzimu imewashika.
Ndio.
Kuna watu kuzimu imewashika.
Amen.
Kuna watu kuzimu imewashika.
Chase.
Lakini siku leo ikawaachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yenu yakaachiliwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Watoto wenu wakaachiliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Familia zenu zikaachiliwe kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema akasimame kwenu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu wa rehema akasimame kwenu kwa Jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu akasimame kwenu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Yesu leo kwa siku ya kitofauti. Yesu leo kwa siku ya kipekee.
Amen. Sure.
Baba utukufu, Muumba mbingu na nchi, akasimama upande wako. Yeye asikuache wala asikupungukie, asikutie katika nia za adui wala asiwafurahishe watesi wako, kwa kuwa yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, kwa kuwa yeye ni mwenye mamlaka, tena anatosha, kwa kuwa yeye ni Baba tena wote wenye mwili.
Amen. Amen.
Akasimama upande wako, akakutetee, akakushindie, akakuvushe, akakuoshe kwa damu nyekundu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye thamani, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka. Ni kweli kabisa jina lako limechafuliwa, ni kweli kabisa maisha yako yamechafuliwa, ni kweli kabisa nyota yako imechafuliwa, nyota yako imepigwa giza, huwezi kufanya chochote, wewe huwezi kubarikiwa. Lakini siku ya leo Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Baba wa mianga, Mungu wa wanyonge, Mungu mweza wa yote, akasema upande wako kwa mkono wa malaika mwenye nguvu, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli akasema upande wako, akakusaidie. Wewe ulitetea mwili wa Musa, wewe ulitetea mwili wa Musa, akatetea mwili wako. Wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye huwezi chochote, wewe ambaye huwezi chochote, akatetea uchumi wako. Wewe ambaye huwezi kujieleza, huwezi kujitetea, hii siku ya leo Mungu wa haki akasimame akakupe haki yako.
Amen.
Ni kweli mashetani wamepanga kukunyang'anya uzima wako.
Ndio.
Ni kweli mashetani wamepanga kukunyang'anya familia yako, lakini Mungu wa haki akasimame.
Amen.
Mungu wa haki akasimame.
Amina.
Mungu wa haki akakutetee.
Amen. Amen.
Mungu wa haki akakuinue. Mungu wa haki akakusaidie.
Amen.
Mungu wa haki akakuvike tena, akakuvike vazi jeupe, ukafanye vile unavyostahili kuwepo, ukafanyiwe vile unavyostahili kuwa.
Amen. Amen. Sure.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni muumbaji wa kweli, akakuumbe kwa upya usiku wa leo, akakupe uthamani wako tena, akakupe baraka zako tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haijalishi unaishi kwenye majira gani, lakini tunajua kabisa ni nyakati za hatari, maana ni nyakati za mwisho.
Sure. Amen.
Watu wenye kujipenda wao wenyewe, watu wenye kuwasaliti wenzao, watu wenye kuwadharau watu wengine, watu wenye kujiona wao ni bora, wengine sio bora.
Sure.
Tunaishi kwenye majira ya usaliti, lakini Mungu wake akasimame, Mungu wake akakuinue, Mungu wake akakutegemeze, Mungu wake akakusaidie, Mungu wake akakuweke panapo nafasi. Hii siku ya leo ikawe siku ya kitofauti kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa watoto wako na kwenye kundi lako. Mungu akakusaidie, kwa kuwa yeye ni Baba, yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho, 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 yeye ni mwanzo, yeye ni mwisho. Kabla hujatungwa mimba alikujua, na kabla kutoka tumboni mwa mama yako alikujua. Amekuweka kwa ajili ya makusudi yake mwenyewe. Haijalishi adui anakusukuma ili uanguke, amesukuma uchumi wako, amesukuma mahusiano yako, amesukuma ndoa yako, amesukuma afya yako. Mungu akakusaidia sasa hii siku ya leo, wewe ambaye una nia ya dhati ya kusaidiwa. Maana Biblia inasema maandalio ya amani ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi inatoka kwa Bwana. Mungu atupee majibu yetu. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni mtafunguliwa. Maana kila ambaye pokea, kila atakayeona, Mungu anaziumba mbingu na nchi, akakufungulia malango ya baraka, malango kwenye maisha yako, malango kwa watoto wako, malango kwenye uzao wako. Mungu ni Mungu wa haki, Mungu ni Mungu wa haki. Haki ya Mungu ikasimame kwenye maisha yako, kwenye maisha yetu. Haki ya Mungu ikasimame kwa watoto wako na kwenye afya yako. Ni kweli kabisa ulianguka, ni kweli kabisa umeonewa, ni kweli kabisa umenyang'anywa. Haina haja tena ya kunung'unika. Songa mbele, mtazame Yesu Kristo aliye mwamba wa wokovu wako, shina la Daudi, mkate wa shairi, mwana aliyefichwa, mfuko wa manemane, njia, kweli na uzima, mwanzo na mwisho. Yesu Kristo aliye nuru halisi, yeye ambaye ni nuru kubwa. Hii siku leo akakung'arishe kokote ulipo ulimwenguni kote, akakung'arishe. Mungu wa haki akakupe haki yako leo, akakupe haki yako leo. Ulistahili kuishi, pokea kuishi kwa jina la Yesu. Ulistahili kutajirika, pokea utajiri kwa jina la Yesu. Ulistahili kuwa na afya njema, pokea afya njema kwa jina la Yesu. Mungu wa baraka akakubariki kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye ni Mungu wa moto, ni Mungu wa Eliya anayejibu kwa moto. Moto wa Mungu ukakusafishe, Tunajua kabisa zamu iliyo safi lazima itakaswe, zamu iliyo safi lazima ipite kwenye moto. Mungu wa moto akakusafishe kwa damu ya Yesu Kristo. Hii siku ya leo ikawa siku ya kitofauti kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Baba wa mbingu na nchi, mfalme mkuu, mtu huyu wa thamani ninamweka mikononi mwako, e Bwana. Tazama, bila wewe yeye hawezi jambo lolote, kwa maana utoshelevu wake watoka kwako, uzima wake uko mikononi mwako. Anakuhitaji Yesu Kristo, kwa maana wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Yesu Kristo, Yesu Kristo, chanzo cha kila kitu, simama kwa ajili ya mtu huyo, simama kwa ajili ya ndoa yake, simama kwa ajili ya watoto wake, simama kwa ajili ya uzao wa tumbo lake, simama kwa ajili ya watu wake, Bwana Yesu Kristo, uliye chanzo cha kila kitu, ninamsogeza mtu huyu kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Ninaomba umshike, umvushe na umtetee. Mamlaka yako Yesu Kristo ikajidhihirishe, Bwana. Ninajua kabisa Mtakatifu wa Israeli, hali anayopitia mtu huyu, amekata tamaa, amechoka na amejikinai, hawezi kuendelea mbele tena, kwa maana moyo wake umekinai, haoni faida yoyote ya kuishi. Lakini Mungu umesema katika neno lako, pale wanadamu wanapochoka, pale wanadamu wanapokata tamaa, ndio Mungu unaanzia hapo. Baba, anza sasa isiku leo, anza isiku leo, Mungu Eliya, simama yeye mfalme mkuu Yesu Kristo, wewe ambaye ni mfalme wa falme, Bwana wa Bwana, Mungu mwenye nguvu, ni nani aliye kama Yesu Kristo? Baba, onyesha nguvu zako kwa mtu huyo. Baba, onyesha nguvu zako kwenye maisha ya mtu huyo, usimwache wala usimpungukie, usimtie katika nia za adui zake, wala usiwafurahishe watesi wake. Bwana, haijalishi ni wapi umemnasa, lakini Mungu ni mwaminifu, ukatete naye uteta naye, ukapigana naye pigana naye. Yesu Kristo ndiye chanzo cha kila kitu. Fanyika baraka kwa mtu huyu siku leo, fanyika baraka kwenye maisha yake, fanyika baraka kwa watoto wake, fanyika baraka kwenye urithi wake. Mungu wake ukasimame, Mungu wake ukasimame, ukampe haki ya Bwana mtu huyo, haki ya uzima, haki ya kuishi, haki ya mafanikio, haki ya heshima, haki ya kutajirika, haki ya kusali, haki ya kufunguliwa. Mungu wa milele, mfalme mkuu, Mungu wa Eliya, unajibu kwa moto. Moto wako Yesu Kristo ninautuma huko huko mpaka kwenye majumba yao, ninaweka moto huko huko kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwanakondoo ninaharibu kila mamlaka, kila falme za giza zilizojipenyeza na kuingia kwenye maisha ya mtu huyo, kwenye maisha yetu. Hizo giza, hiyo roho ya giza ninaliondoa kwa jina la Yesu, kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu, kwa mkono wa Mungu mwenye uweza. Baba wa utukufu, Muumba mbingu na nchi, simama Yesu Kristo, simama kwa ajili ya mtu huyo, simama kwa ajili ya watoto wake, simama kwa ajili ya familia yake, simama kwa ajili ya kazi ya mikono yake, simama kwa ajili ya Ninamweka huru mtu huyo, ninamfungua mtu huyo, ninamfungua mtu huyo, ninamfungua mtu huyo, ninamtoa kwenye sanda nyeusi kwa jina la Yesu Kristo. Ninakomboa maisha yake, haijalishi alifunikwa na chungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, ninamtakasa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba ya utukufu, Muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Baba, vazi hili la ndani nililolivaa linamaanisha damu yako Yesu, damu yako yenye nguvu. Yoyote aliyoko katika ulimwengu wote, duniani kote, maadamu ni mtoto wangu wa kiroho, mtoto wangu wa kimwili, maadamu ananiamini, kama jinsi nilivyoshika dunia hii, ishara e Bwana, ukombozi ukamfikia huko alipo, kwenye nchi yake, kwenye mkoa wake, kwenye wilaya yake, kwenye kijiji chake, kwenye kitongoji chake, kwenye mtaa wake na kwenye nyumba yake. Natuma ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye ameungamanishwa na kaburi, Yoyote ambaye ameungamanishwa na kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo, hii siku ya leo ninamtoa huko, ninamwungamanisha na watakatifu wa Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Ili vazi jekundu la ndani nililolivaa, e Bwana Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, Yesu Kristo, damu yako, ufalme ya kichawi iliyokushika, ninakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Iwe falme ya kichawi iliyoshika uchumi wako, iwe falme ya kichawi iliyoshika afya yako, iwe falme ya kichawi iliyoshika maono yako, leo ninaivamia kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono wa malaika Mikaeli, kwa jina la Yesu Kristo ninawapiga piga wote, maana imeandikwa, nitafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma. Nitawapiga piga hata wasije kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu, nami ninawaseta kwa mkono wa Mungu mwenye nguvu, ninawaseta chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Maana nimepewa mamlaka ya kukanyaga joka na nge. Wewe nguvu za joka, hiyo nguvu ya nyoka, hiyo nguvu ya nyoka iliyokushika kwa jina la Yesu Kristo, ninaiharibu siku ya leo. Rabo shanta la ribo shanta, ribo shanta la ribo shanta. Sauti ya Bwana juu yenu, enye mashetani, sauti ya Bwana juu yenu, enye majini, sauti ya Bwana juu yenu, enye wachawi, sauti ya Bwana juu yenu, enye waganga. Bwana Mungu na wakemee siku ya leo. Mungu wa kisasi akajilipiza kisasi kwa jina la Yesu Kristo. Kinasambaratisha kila falme za kichawi, kinateketeza na moto. Maana imeandikwa, hapana cha Yakobo wala uganga cha Israeli, nasi ni Yakobo wa Mungu, nasi ni Israeli wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo, roho zote za mikosi ninaziteketeza, hazina nafasi juu yangu, juu ya watu wangu, juu ya watoto wangu wa kiroho na wa kimwili, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono mwenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, Mungu akatenda mambo makuu, Mungu akatenda miujiza kwa mikono ya Paulo, miujiza kupita kawaida. Na siku ya leo Mungu wa miujiza akatende sasa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekuwekea ulemavu, kwa jina la Yesu Kristo, huo ulemavu ninauondoa kwenye moyo wako, kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Maana imeandikwa, Mungu huwa pia anauisha kwa jina la Yesu Kristo, inauisha moyo wako, inauisha nafsi yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu yenye uwezo wote, inawaharibu hao mashetani, inawaharibu hao wachawi, inawaharibu hao mizimu, inawaharibu hao mizimu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye maisha yako yameharibiwa, ulipita njia panda, ukaruka uchawi, ukaruka madawa, maisha yako yameharibika, maisha yako yamekuwa gizani. Hii siku ya leo ninakomboa uchumi wako, ninakomboa maisha yako, maisha yako yakakombolewe kwa jina la Yesu. Maisha yako yakakombolewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maisha yako yakakombolewe kwa jina la Yesu.
Amina.
Maisha yako yakakombolewe kokote alipokuwa yamewekwa, haijalishi ni chini ya bahari, haijalishi amewekwa chini ya mto, haijalishi amewekwa kwenye visima, haijalishi maisha yako yamefichwa kwenye mapango, haijalishi maisha yako yamefichwa makaburini. Mungu wetu ni Mungu wa kurudisha. Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Maana Daudi anasema, na ahimidiwe juu mbinguni Mungu aliziumba mbingu na nchi, yeye ambaye anatuchukulia mizigo yetu siku kwa siku. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zinaye Jehova Bwana. Hiyo mauti alikuwekea hao mashetani, hiyo mauti alikuwekea hao majini, siku ya leo huko huko aliko, huko huko alikokupeleka, uliota unakimbizwa na nyoka, uliota unakimbizwa na watu sio jua, ukaona unadumbukia kwenye shimo. Nasema siku ya leo inakutoa kwenye shimo kwa jina la Yesu Kristo. Maana baada ya kukimbilia kwenye shimo haukuona kama unatoka tena, uliota unaachika, uliota mambo yako yanaharibika, na baada ya kuota ukuona tena unarudi kwenye nafasi yako. Hii siku ya leo inakurejesha kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, kwa mkono uliodai, kwa mkono wenye nguvu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu ninawafyeka wanakushikilia kwa jina la Yesu Kristo, ninawakata hao wote, wewe ambaye umeficha kwenye mbuyu, wewe ambaye umeficha kwenye chungu, wewe ambaye umeficha kwenye chungu, kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako wameweka mbuyu katikati, umekuwa ni mtu ambaye unazunguka tu mbuyu, haupigi hatua yoyote, unazunguka, unajikuta uko pale pale. Kwa Jina la Yesu Kristo, pasua hicho chungu kwa jina la Yesu. Baki bomoa hicho chungu cha kichawi. Na maanisha imefanya maisha yako kuwa zero, kama jinsi chungu ambacho kimezunguka hivi, wamefanya maisha yako kuwa zero. Leo huwezi kupata chochote, huwezi kufanikiwa kokote. Ukizunguka unajikuta upo pale pale. Hata upewe milioni 10, baada ya miezi miwili zimeisha, hujui zilipokwenda. Ni kweli kabisa una nguvu ya kupata pesa, lakini hauna nguvu ya kukaa na pesa, kwa sababu shetani unafanyia kazi wewe. Wewe ndio unafanyia kazi. Unafanya kazi wewe, wao wanamiliki. Na washa moto. Ile damu iliyotoka kwa Bwana wangu Yesu Kristo mikononi, kwamba tufanye kazi kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya magonjwa, kwamba tufanye kazi kwa ajili ya mafanikio, sio kwa ajili ya kurejesha. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo kwenye uchumi wako, naweka damu ya mwanakondoo. Wewe ambaye umekata tamaa, pokea nguvu mpya tena,
Napokea kwa jina la Yesu.
pokea nguvu mpya tena,
Napokea kwa jina la Yesu.
nguvu ya kupiga hatua.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea mwanzo mpya tena, pokea mwanzo mpya tena, pokea mwanzo mpya tena.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Wewe ambaye mambo hayaendi, kila unachokifanya hakiendi, unasema ni afadhali ya jana, unajipa moyo, unasema labda kesho. Watu wanakuahidi na watimizi. Mungu wa Eliya akasimame, Mungu wa Eliya akakutetee yeye sasa.
Amen.
Mungu wa Eliya akasimame akakutetee yeye sasa.
Amina.
Yesu akaja yeye kama yeye sasa kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio akaja Mungu yeye kama yeye akakusaidia.
Amina.
Geukia jirani yako, mwambie usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Mwambie tena usikate tamaa.
Usikate tamaa.